Bana, siku ya leo tumebahatika kupata taarifa kutoka kwa CEO wa Simba ambaye anafahamika kama Barbara Gonzalez, ambaye ameweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo wanasimba walikuwa wanasubiria kwa hamu kujua ni upi hasa utakuwa mwafaka wake. Na hapa hapa katika channel yetu siku ya leo moja kwa moja nimekuambatanishia na taarifa na kile ambacho alikizungumza, lakini si kile tu ambacho amekizungumza, bali nimekuwekea sauti yake hapa yeye mwenyewe uweze kumsikiliza kwa kina katika kile ambacho alikizungumza. Bana, Wanatanzania wengi na hasa mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanatamani kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea, ila ukweli ni kwamba kwa mujibu wa klabu ya Simba walivyozungumza, wao katika maandalizi mazuri kabisa ya kuhakikisha kwamba wanamdrop bonge moja la kocha ambaye afanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini si katika ligi kuu bali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako Simba kama unaofahamu wamepangwa na kundi gumu, wengi wao wamelipa jina ya kwamba ni kundi la kifo, ila kwa upande wa Simba wanaamini ya kwamba watatoka. Kama ulikuwa ufahamu, Simba amepangwa na Al Ahly ya Misri, amepangwa na El Merreikh ya Sudani, na bila kusahau amepangwa na AS Vita ya Kongo, moja klabu ambayo of course wamesha kukutana na katika michezo ambayo walikutana. Sina mengi ya kusimulia, hebu fuatilia takwimu katika mitandao ya kijamii utapata wasaa wa kuweza kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho kilitokea. Lakini achilia mbali na hilo, Simba katika klabu bingwa barani Afrika msimu huu walifanikiwa kukutana na FC Platinum ambayo ilikuwa ni timu ya kwanza kabisa, mchezo wa kwanza ukichezwa kule Nigeria, ambako jamaa anayefahamika kama PerfectChikwende ndiye aliyekuwa mchezaji ambaye Yes, bana, sore katika sentensi ambayo nimeiongea hapo awali. Simba mechi ya kwanza kule Nigeria walikutana na FC Plateau, ambako katika mchezo uliochezwa kule na Simba katika kumbukumbu na takwimu hapa inaonyesha ya kwamba walishinda goli ambalo lilifungwa na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, na baada ya timu ile kuja katika uwanja wa Mkapa ndiko ambako of course mambo yalibadilika na walitoka draw. Lakini achilia mbali na hilo, mchezo wa pili ambao Simba ilicheza ni dhidi ya FC Platinum, na mtu ambaye nimzungumzia hapa ni PerfectChikwende ambaye anatoka katika timu hii. Of course katika mchezo ambao ulicheza kule Zimbabwe, Simba walilala na goli ambayo alifunga ni PerfectChikwende, mmoja wa wachezaji ambaye ilionekana alizungumziwa sana na hata walivyokuja Tanzania katika mechi iliyochezwa tarehe 6 mwezi huu wa kwanza mwaka 2021, ndiye mchezaji ambayo macho na masikio ya wengi wao walisema kwamba atazama kwa kina. Lakini achilia mbali na hilo, inaonekana mashabiki wengi wa klabu ya Simba wamemhitaji yule mchezaji, na kama moja ya viungo ambao of course wamefanya vizuri sana, na hasa pale ambako aliadhibu klabu ya Simba, watu wengi walimzungumzia sana na kutamani kwamba angalikuwa mchezaji wa klabu yao, na ndio maana wamemhitaji kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba na yeye anakuja katika ligi kuu ya Tanzania bara akitumikia Simba. Lakini katika kufuatana na swala hilo, Madam Barbara Gonzalez ameweza kuzungumza kwamba wako katika majaribio wachezaji watatu, licha ya kwamba hajaweka wazi kwamba ni wachezaji gani, lakini kwa PerfectChikwende inaonekana kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao huenda Simba ikadili nao katika msimu huu. Lakini katika taarifa katika profile ya PerfectChikwende inaonekana ya kwamba alizaliwa Juni 19 mwaka 1993 na mpaka sasa tunavyozungumza ana umri wa miaka 27. Ni raia wa Zimbabwe na nafasi yake ambayo anacheza ni nafasi ya kiungo, na timu yake ambayo anachezea kwa sasa ni FC Platinum kama nilivyokuambia. Na kikubwa zaidi ambacho ningependa kukizungumzia ni kwamba jamaa alijiunga na timu hiyo mnamo Januari 1 mwaka 2019, lakini nimejaribu kufuatilia takwimu zake katika klabu ambazo alishawahi kuzichezea, lakini haijaonyesha kwamba alishawahi kuchezea katika klabu gani katika miaka ya nyuma, ila klabu ambayo kwa sasa inaonekana ni FC Platinum, na kama ambavyo nimekwambia, na hakuna takwimu sahihi ya magoli yake, lakini vile vile hakuna takwimu sahihi ya mechi ambazo alishawahi kucheza. Lakini katika CAF Champion League, nikiwa na maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, toka amejiunga na Platinum amecheza magoli manne na katika sorry, amecheza michezo minne na katika michezo minne ambayo amecheza amefanikiwa kufunga magoli mawili, na katika dakika ambazo amecheza ni dakika 360 katika michezo yote ambayo amecheza. Of course kwa namna ambavyo unamuona hapo katika nafasi yake ya kiungo, Simba huenda huyu ndiye mchezaji ambaye wanamhitaji kuja kucheza katika nafasi ya kiungo, licha ya kwamba wana viungo wazuri, lakini huko upande wake ameonekana kwamba ni moja ya wachezaji ambao wanajituma na moja ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri bana. Kuifunga klabu ya Simba sio swala jepesi, na ndiyo maana huenda katika kipindi hiki tutarajie kumuona katika timu ya Msimbazi. Lakini achilia mbali na hilo, Barbara Gonzalez alizungumza kwamba kuna zaidi ya makocha 56 ambao wameshatuma maombi, na katika makocha 56 of course utapata wasaa kumsikiliza yeye mwenyewe kwa kile ambacho amekizungumza, useme naongezea chumvi, lakini kuna taarifa ambazo zinasema kuna baadhi ya makocha ambao wanaangaliwa sana kama Patrick Aussems aliyekuwa ni moja ya makocha wa klabu ya Simba ambaye alifundisha mpaka mwaka 2019 alipoondoka. Lakini achilia mbali na hilo, kuna baadhi ya makocha wengine ambao inasemekana ya kwamba wameomba nafasi ya kuwa makocha wa kuifunza klabu ya Simba. Lakini achilia mbali na hilo, kuna kocha ambaye alitoka ila hali ya Misri kama ambavyo nilikwambia, na of course ni mwalimu ambaye tumekuwa Zungumzia sana. Na katika makocha hao 56, Barbara Gonzalez amesema wapo makocha ambao wana CV za kutisha, moja ya makocha ambao of course wamefundisha klabu kubwa na wamefanya maajabu, na ndio maana Simba inaona kwamba huenda ikawa ni wakati sahihi wa kuwapata makocha kama hawa bana. Of course ni swala ambalo linajadiliwa sana, ni swala ambalo limezunguka sana katika mitandao ya jamii, na mimi nikaona si vibaya nikakusogezea hiki ambacho kinazungumziwa kwa kina kuhusiana na maandalizi ya Simba katika klabu bingwa barani Afrika. Watu wengi wasijue kwamba ni kitu gani hasa ambacho wamejipanga, lakini kwa upande wa Simba bana, wamekuja kuliweka sawa swala la kumfukuza kocha wao Sven Vandenbroeck. Kwa mujibu wa madamu ameweza kuzungumza kwamba wao hawakumfukuza na aliondoka kwa makubaliano maalum, na anamtakia kila laheri katika klabu mpya ambako amejiunga kule Morocco. Na of course swala ambalo limenishtua ni katika mtiririko wa miaka 10, nikiwa na maana ya kwamba kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2021 tumekuja kuangalia ile klabu imefukuza makocha zaidi ya 10. Ni kitu ambacho of course kimekuwa ni kikubwa sana, na watu wengi wamemwambia kocha kule ambako anaelekea awe makini na kuhakikisha kwamba analinda kibarua. Lakini wana Simba tayari wameshajiandaa kumpokea Patrick Aussems, mmoja ya makocha ambao alishawahi kuvutia soka la Tanzania. Lakini achilia mbali na hilo, kuna huyu kocha kutoka Al Ahly ya Misri ambaye of course alishawahi kufanya mambo makubwa na katika timu ambazo alizipitia ni kitu ambacho kinazungumziwa sana. Lakini watu wengi wanauliza pia kwa nini Selemani Matola asipandishwe kuwa kocha mkuu na atakaye kuja awe msaidizi, lakini swala hilo hatuna majibu nalo. Hebu tusubirie Barbara Gonzalez atupe taarifa kamili kuhusiana na kile ambacho kwa upande wao wamekiandaa. Bana, hayo ndiyo mambo ambayo ningependa tuyajadili siku ya leo, mpata wasaa wa kuweza kumsikiliza Madam CEO katika kile ambacho amekizungumza, na kisha hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kujipatia the latest updates behind the MIC. Ulikuwa nami ambaye nimekusogezea taarifa hii. Don't forget to subscribe. I'm out.
Kwa sasa kuna walimu 55 wameomba kazi na bado tunaendelea kuchambua zile CV mpaka tupate kocha sahihi kwa ajili ya timu yetu. Unajua, kwenye kuchagua kocha lazima uchukue muda ili upate mtu sahihi. Ukianza kuharakisha jambo unaharibu msimu mzima pamoja na mipango yetu ya Champions League. Kuna Waserbia, kuna watu wa France, kuna mtu wa Portugal, wengi wengi mno. Na ukweli ni kwamba tumeshaweka key requirements ya huyu kocha. Anahitaji lesson fulani, anahitaji uzoefu kwenye kitu fulani, anahitaji A, B and C. Kuna vitu mbalimbali tunatafuta. Kwa mfano, club coaching experience ni muhimu. Unakumbuka Sven alivyokuja alikuwa only kwenye national team, na ile muda ya kufanya catch up ilikuwa ngumu kwake. Minimum 5 years club coaching experience. Also national team experience inasaidia. Pia experience kwenye CAF Champions League pamoja na Confederation Cup inasaidia. Kuna baadhi ya vigezo tumeweka ili tumpate mtu sahihi. But unajua, at the end of the day, kocha mzuri labda kwa sasa ameshashukuliwa na team, labda tunahitaji muda tuendelee kuongea na baadhi ya candidates. Tukipata mtu sahihi tunaweza hata kusubiri. Tuna kaimu kocha wetu Matola na tutasubiri mpaka tumpate mtu sahihi. Kuna CV kubwa mno, but siwezi kuisema saizi. Unajua unapotafuta mtu maalum kwa ajili ya kazi fulani, hauwezi kusema kwamba unajipa siku 3 au wiki moja. Nikipata mtu sahihi hata in 5 days tamwajiri. Nisipopata mtu sahihi tasubiri hata wiki 2, wiki 3, hata mwezi mpaka nipate mtu sahihi. Hii kitu ni kama ndoa, hauwezi kuharakisha jambo kwa sababu unajipa timeline. Ukipata mtu maalum kwa ajili ya kazi fulani, utasubiri mpaka upate mtu sahihi. CAF wamesema kwamba tunaweza kuongeza wachezaji 10, ndio maana sasa hizi tumeleta wachezaji 3 kwa ajili ya trial, na wakifaulu, wakiperform vizuri, tutawaingiza katika wale 10 kwenye kusaidia na Champions League, kwa sababu unajua Champions League inaanza mwezi wa pili. TFF walituambia kwamba hivi mechi viporo viporo, labda mwezi wa kwanza tutaendelea kuzicheza. Unajua hizi back to back game, niulize swali, kuna timu gani inacheza back to back? Leo hawezi kumpumzisha, unajua hata Beno mwenyewe, unajua it's not right. Ndio maana unahitaji wachezaji wa kusaidia kwa ajili ya recovery.